TV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti leo Alhamisi Oktoba 27, 2016. Karibu sana mtu wa nguvu. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya hardnews kwa siku ya leo, gazeti la Mtanzania ndio linatufungulia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, ambapo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambazo zinasema mchujo mpya bodi ya mikopo, wanafunzi 20,000 kuhakikiwa upya, waliodanganya taarifa kukiona, wanufaika wote wanaopungukiwa na sifa watachunguzwa kwa ajili ya kurekebishiwa au kuondolewa katika unufaika wa mkopo. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, lakini habari hii inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema ugonjwa mpya washambulia watoto wa kike, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 11, lakini katika ukurasa huu wa mbele tukisoma habari kwa ndani zaidi inasema baadhi ya watoto wa kike wenye umri kati ya miaka 3 hadi 10 wamekumbwa na ugonjwa wa vitiligo ambao husababisha ngozi kubabuka. Ugonjwa huo husababishwa na ukosefu wa chembechembe zinazojulikana kama melanocyte ambazo kazi yake ni kutengeneza rangi ya ngozi ya kawaida. Akizungumza na Mtanzania jana, daktari bingwa magonjwa ya ngozi katika hospitali ya rufaa Temeke, Claudi Mango, alisema watoto wengi hivi sasa wamekumbwa na ugonjwa huo ambao unawashambulia sehemu za siri. Hata hivyo, alisema bado hawajajua sababu zinazosababisha watoto hao kukumbwa na ugonjwa huo na kwamba kama wangepata fedha za kufanya utafiti wangeweza kujua. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa 11 wa gazeti hili. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele zinasema Wachina wafanyiana umafia da, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Bomoa bomoa ya waliza wakazi wa Kibamba. Na katika habari za michezo kuna habari inayosema Yanga oye, Lwandamina hoi Zambia. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Lakini tukaangalia habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, habari inayosema mchujo mpya, sakata la wanafunzi wa elimu ya juu nchini kuendelea kusotea mikopo bado linatikisa baada ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kusema itafanya uchunguzi kwa wanafunzi wote watakaopata mikopo kwa mwaka wa masomo 2016 2017. Taarifa iliyotolewa jana na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdul Razaki Badru ilieleza kuwa maombi ya mikopo 88163 yamepokewa hadi kufikia Agosti mwaka huu na kwamba mikopo itaanza kutolewa baada ya kazi ya uchambuzi mpya kukamilika. Alisema katika uchambuzi huo jumla ya wanafunzi wapya 20,183 wamepangiwa kupata mikopo, ambapo upangaji huo umezingatia vigezo vilivyomo katika mwongozo wa utoaji wa mikopo uliopitishwa na bodi ya wakurugenzi na kuidhinishwa na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi. Bado alisema utoaji huo wa mikopo unakwenda sambamba na vipaumbele vya kitaifa vinavyoendana na mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 na mafunzo ambayo yatazalisha wataalamu watakaokidhi mahitaji ya kitaifa katika fani za kipaumbele. Alizitaja fani hizo kuwa ni sayansi za tiba na afya, ualimu wa sayansi na hisabati, uhandisi wa viwanda, kilimo, mifugo, mafuta na gesi asilia, sayansi asilia na sayansi za ardhi, usanifu wa majengo na miundombinu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo katika ukurasa wake mbele limeandika CAG ashtukia ulaji wa milioni 775 kila eka NSSF. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine nasema hakimu mbeba matumaini umea Kinondoni ajulikana. Ni habari nyingine tena hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine nasema sababu ongezeko la kansa za tajwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Costa DCM za fyekwa daladala Posta Kariakoo, Kafu yafafanua Maalim Seif kuzungumza msikitini. Lakini pia kuna habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 inasema Wachina mbaroni kumteka Mchina kazini. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema wafuasi wa Trump mbaroni, Yanga yala kiporo cha JKT Ruvu. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiziangalia habari hizi zote kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, habari inasema CAG ashtukia ulaji wa milioni 775 kila eka NSSF. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ameshtukia ulaji wa kutisha uliohusisha malipo ya ziada ya shilingi milioni 775 kwa kila eka katika mradi wa kuendeleza mji wa Kigamboni wa shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF. Kufuatia taarifa hiyo, wabunge kupitia kamati ya hesabu za serikali PAC Kuja juu na kuubana uongozi wa NSSF wakitaka maelezo ya kina kuhusiana na suala hilo alilodai lina harufu ya ufisadi. Wakati ikipitia taarifa ya CAG, kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Nagwenja Kaboyoka ilibaini kuwa katika mradi wa NSSF kuendeleza mji wa kisasa wa Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambao shirika hilo limeingia ubia na taasisi nyingine, thamani ya kiwanja kimoja iliyowekwa ni shilingi milioni 800 wakati thamani halisi ni shilingi milioni 25, hivyo kuwepo na malipo ya ziada shilingi milioni 775 kwa kila kiwanja. PAC ilifichua ulaji huo wakati ikiibana NSSF kwa kutaka ufafanuzi kuhusu hoja mbalimbali za ukaguzi zilizoainishwa na CAG katika mwaka wa fedha 2014-2015. Mwenyekiti wa PAC Kaboyoka alisema kuwa atalieleza bunge kuhusu harufu ya ufisadi katika mradi huo wa NSSF katika kuendeleza mji wa Kigamboni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema sababu ongezeko la kansa za tajwa. Wakati idadi ya Tanzania wanaopata ugonjwa wa saratani ikiendelea kuongezeka kila uchao, imebainika kuwa ulaji wa vyakula vyenye viambata vya kemikali hatari kiafya ni miongoni mwa sababu zinazochangia kuwepo kwa janga hilo. Aidha, sababu nyingine za kuenea zaidi kwa ugonjwa wa kansa zimetajwa kuwa ni za kimazingira na kibiolojia, ikiwemo wanaume kuwa na wapenzi wengi. Akizungumza katika mahojiano maalum na Nipashe jijini Dar es Salaam jana, kaimu mkurugenzi wa idara ya kinga na taasisi ya saratani Ocean Road ORCI Dr. Crispin Kahesa alisema idadi ya wagonjwa imeongezeka kwa 100% katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, huku wengi wao wakiwa ni wanawake. Tukiangalia habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili inasema Costa DCM za fyekwa daladala Posta Kariakoo, katika kile kinachoonekana kuwa ni utekelezaji wa jitihada mbalimbali za kupunguza foleni kwenye maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mabasi yote yasiyokuwa na uwezo wa kubeba abiria kuanzia 40 yanaendelea kufutwa katika orodha ya daladala zinazoruhusiwa kwenda maeneo hayo. Aidha, hadi kufikia wiki hii tayari mabasi mapya 531 yanayobeba abiria zaidi ya 40 yamekuwa yakitoa huduma kwenye maeneo hayo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, yakiwemo ya Posta na Kariakoo, ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa kuondoa mabasi madogo. Aidha, imefahamika kuwa mwezi huu wa sasa unatarajiwa kuathiri mabasi kadhaa maarufu ya daladala jijini Dar es Salaam, yakiwemo ya Toyota Coaster na DCM ambayo uwezo wake ni kubeba abiria wa idadi chini ya 40. Akizungumza na Nipashe, mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara Johansen Kahatano alisema mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA imeanzisha utaratibu huo kama namna kukabiliana na tatizo la foleni na usumbufu kwa wasafiri. Alisema kazi hiyo ilianza tangu Aprili mosi mwaka huu wakati SUMATRA ilipositisha utoaji wa leseni za usafirishaji kwenye magari yanayobeba abiria chini ya 40, lengo likiwa ni kutoa nafasi kwa magari makubwa pekee. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Nipashe, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele kuna habari ambazo zinasema NSSF yaingizwa mjini, yalizwa shilingi bilioni 270. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema nyuma ya pazia uhakiki wa vyeti serikalini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Wachina mbaroni kwa tuhuma za kumteka mwenzao, kigogo wa polisi ashushwa cheo, mwingine atimuliwa. Lakini pia kuna habari inasema watumishi 10 Mvomero watimuliwa, Yanga yampa zawadi Pluji, Msimba pania, na pia kuna habari inasema msimamizi wa uchaguzi Bunda akiri kukosea kura. Na tukiangalia habari kwa undani zaidi inasema msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jimbo la Bunda mjini mwaka 2015 Lucy Msofe amekiri kufanya makosa kuandika idadi ya wapiga kura wakati wa kutangaza mshindi wa nafasi ya ubunge. Akizungumza katika mahojiano na wakili wa upande wa majibu maombi ya pili Tundu Lissu katika kesi namba 1 kupinga matokeo ya uchaguzi jimbo hilo inayoendelea mjini Musoma jana, msimamizi huyo alisema siku ya kutangaza matokeo alikuwa hajalala tangu tarehe 24 usiku hadi muda huo ulitangaza hajalala tangu tarehe 24 usiku hadi muda huo ambao alitangaza matokeo ya saa 11 na dakika 11 jioni. Alisema kutokana na uchovu mwingi ndio maana akawa anakosea kuandika idadi ya wapiga kura mara mbili mfululizo wakati wa kutangaza mshindi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea Kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema kigogo wa polisi ashushwa cheo, mwingine atimuliwa. Jeshi la polisi limemvua cheo mkuu wake wa kituo cha Himo OCS mratibu msaidizi wa polisi ASP Zuhura Suleiman kwa tuhuma za kukutwa na gari la wizi aina Toyota RAV4. Pia jeshi hilo limemfukuza kazi kwa fedheha kwa kutolipwa haki zozote ofisa mwingine wa cheo cha Koplo Federica Shirima ambaye naye anatuhumiwa kukutwa na magari mawili yaliyoibwa mjini Dar es Salaam. Hatua ya jeshi hilo dhidi ya askari wake imekuja saa chache baada ya gazeti hili kufichua tuhuma hizo ambazo zilionekana kulipaka matope. Alipohojiwa na wanahabari Jumatatu iliyopita kuhusu tuhuma za kukamatwa na gari hilo lililoibwa pia Dar es Salaam, ACP Zuhura alikanusha na kusisitiza kuwa halijui. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa siku ya leo limeandika Wachina mbaroni dako utekaji, ni baada ya kumteka mwanamke wa Kichina wakishinikiza walipe dola 19,000. Kikosi maalum cha polisi chafanikiwa kukomboa mateka kunasa watuhumiwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema wananchi wataka Ikulu igeuze kituo cha afya. Msimamizi wa uchaguzi Bunda akiri kujichanganya. Kesi ya mataka bosi wa PPRA yaiva Kisutu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wanaolalamikia utendaji wa Magufuli waombewe. Yanga kanyaga twende. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Majira. Vile vile tukiliangalia gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wa mbele leo limeandika JPM wakata mirija 10 ni iliyokuwa ikitumiwa kwa ulaji dili, aombwa ajielekeze escrow Lugumi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema mradi wa NSSF Kigamboni waibua madudu, mabalozi EU wavutiwa kuwekeza Tanga. Lakini pia kuna habari inasema CUF Chadema apinga umea wa CCM kotini. Trump asema sera za Hillary Clinton zinaleta vita kuu ya tatu ya dunia. Na pia kuna habari nyingine ya michezo ambayo inasema BMT yapiga stopu mabadiliko Simba Yanga. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Jambo Leo. Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo limeandika JPM asema fedha zitakauka zaidi mifukoni, asema wapiga dili watakufa njaa, wafanyakazi wataneemeka. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Tukiangalia habari nyingine inasema ushindi wa Bulaya halali, Lwakatare kuwalipia wafungwa 43. Kesi ya mtoto wa sita ya Iva shehena ambayo yanasodaa. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema pigo jingine Yanga Sport Club Simba. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, lakini unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa ndani. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo limeandika JPM wang'ara Afrika, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4. Mradi wa nyumba za polisi Oysterbay Taabani, watoto wakiri kufanya ngono na mbwa. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Amani peke yake ambavyo kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, vile vile katika ukurasa wa nyuma, na zote habari hizi ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele na nyuma gazeti hili unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Amani. Na moja kwa moja tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Sport Starehe limeandika Opluji mkaondoka kantangaze Kwata waliopigishwa JKT Ruvu wamelala na viatu. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kuona zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Sport Starehe. Habari nyingine inasema Pluji mwamtoa chozi ngoma, mnataka nini? Kichuya anasiri kibao. Na pia katika habari za kimataifa kuna habari inasema Mourinho ana nini? Na ukurasa wa nyuma gazeti hili la Sport Starehe limeandika Guardiola mtaka Toure, lakini pia Paul Pogba anahitaji muda kuizoea ligi kuu England, ndivyo alivyosema bosi wake ndani ya Manchester United Jose Mourinho, aliyedai pia mchezaji huyo anafaa kama beki wa kati. Ni habari hizo zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Sport Starehe. Bingwa kwa siku ya leo limeandika no Pluji no problem, licha ya kujiuzuru Yanga ya ua, Chirwa naye azidi kuwa mcharo, Tambwe apiga bao la 60 VPL. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Simba Sport Club waonyesha ubabe Shinyanga, ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema ndege ya ponza wachezaji Simba, serikali yazuia mabadiliko Simba Yanga. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukimaliza na gazeti la Mwanasport limeandika wa kimataifa original Yanga 4 JKT Ruvu 0. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari za kimataifa ambayo nasema Man United wamerudi, msikie Thierry Henry anachosema kwa Ozil. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema Man United hao wamerudi, HLC kapigwa mwanangu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanayotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini unaweza kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Vodacom jana iliweza kutangaza washindi ambao waliweza kujishindia kuanzia milioni 1, milioni 5 pamoja na aliyejishindia milioni 100, ambapo promotion hiyo ya Kamata Mpunga bado inaendelea, imeongeza mwezi mmoja. Ni wakati wako mtongo wa nguvu kuendelea kuandika neno go kwenda namba 15544 na kuweza kuwa mshindi wa kuweza kujishindia fedha kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Super.